Yes, niko katika tawi la Simba Kiembe Samaki Bagamoyo. Kama unavyoweza kuona hapa, tawi la Simba SC Mwembe Samaki Bagamoyo. Unaona nguvu moja bwana, tawi limekaa kinyamwezi sana. Ili jiwe la tawi unaona mapicha makali, magraphics wamepajengea vizuri kabisa. E bana, inaonekana hawa jamaa wako serious sana na tawi lao Mwembe Samaki Bagamoyo. Na leo tutapiga story na mashabiki wa Simba kulingana na mwenendo wa timu katika msimu huu wa 2024 2025. Wenyewe wanakuambia ubaya ubwela, na bila kusahau tuko pamoja na Helabet ambao wanakuambia odds ni za kwao, ushindi wa kwako, unatia mpunga unapata 100% ya bonus. Niko na mzee wangu hapa wa tawi, unajua hawakosekani wazee kwenye kila tawi. Mzee wangu, shikamoo.
Mara habari za kazi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Ndio, karibu sana.
Nasikia, asante kabisa. Kwanza nasikia jana furaha ilikuwa kubwa sana hapa mtaani kutokana na
Kwa kweli binafsi mimi jana nilifurahi sana.
Ndio.
Nilifurahi kupita maelezo kwa sababu timu yetu ilikuwa inahesabika kama vile ni timu ambayo haina yani ule uhakika kwenda kuchukua ubingwa, lakini Mnyamwezi katurahisishia.
Mnyamwezi karahisisha kazi.
Karahisisha sana.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna timu ambayo itakuwa ngumu kufungwa.
Yaani sasa hivi kwa sababu kwa hali ya jana naamini wachezaji watakuwa kila mechi kwao ni kama vita ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye malengo, kwa sababu tulikuwa tume target kuitengeneza timu, lakini sasa hivi ile target ya kuitengeneza timu tunakwenda nao kwenda kuelekea kwenye ubingwa sasa.
Okay.
Kwenye mbio za ubingwa, na sisi na maana tunakwenda kufukuzia huko.
Kwa ukiangalia kikosi kinao uwezo wa kutoa ubingwa, kupambana mpaka dakika ya mwisho.
Kikosi chetu ni kizuri. Kikosi chetu ni kizuri kwa sababu kwanza tumesajili wachezaji umri mkubwa, labda utachukua ni wachezaji wachache sana, lakini asilimia 90 ni wachezaji wenye umri mdogo, kwa hiyo wana uwezo wa kupambana, na niombe tu uongozi wangu kwamba wasiondoe mchezaji hata mmoja katika wale wadogo.
Ndio.
Pia uongozi ni uombe pia kocha waendelee kubaki naye kwa miaka mingine ijayo, ili waweze kuitengeneza timu kwa ufasaha zaidi, kwa sababu timu hii tukibaki nayo naamini mashindano makubwa tutafanya makubwa zaidi.
Okay. Sawa. Labda na ushauri kwa wachezaji wa Simba ambao wengine wanakusikiliza sasa hivi wanakutazama.
Ushauri wangu ongeze bidii, kwa sababu sisi mashabiki au wapenzi na wanachama wa Simba, sisi tunaumia sana timu yetu inapokuwa inafanya vibaya. Kwa hiyo mchezaji anapokuwa anakwenda kufanya kinyume na maelekezo ya kocha na anaigharimu timu, sisi mara nyingi huwa tunaumia zaidi. Kwa hiyo wamsikilize kocha, wasikilize benchi la ufundi, timu ifanye vizuri.
Ndio. Na kwa mashabiki wa Simba ambao wengi, wengi wana kiu ya kutoa ubingwa baada ya kukosa miaka 3, kombe lolote ndani ya miaka 3, unazungumziaje?
Hiyo ni kiu ambayo kila mmoja wetu anaitaka, na sisi ndio maana tumeshangilia sana jana, kwa sababu kwenda kuchukua mara ya nne ni fedheha kwetu sisi. Kwa hiyo tunahitaji mwaka huu na sisi tuchukue ili kwenda kuongeza hamasa na kule kupeleka ujumbe kwamba nao timu yao ni mbovu.
Okay. Sawa sawa. Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana, kazi njema.
Asante sana.
Kwa jina halisi naitwa Abdalla Ali Maleo au kwa jina lingine naitwa King Maleo.
King Maleo.
Yeah.
Sasa King Maleo, tawi lenu limeanzishwa mwaka gani? Naona linapendeza kweli yani.
Tawi limeanzishwa mwaka 2022.
Ndio.
Mnamo tarehe 10 mwezi wa 9.
Ndio. Na lina wanachama kama wangapi?
Wanachama hapo kama 56 vile mpaka saizi.
56.
Eh.
Huwa mnahudhuria michezo ya timu ikiwa inacheza?
Yaani kila inapoenda timu na sisi tupo.
Ilipo na nyie mpo.
Eh, ilipo na sisi tupo yani.
Eh bana, sasa hivi mpo kileleni mwa ligi.
Yani kuwa kwa kileleni ndugu yangu ndio furaha tulionayo, na tunaomba Mwenyezi Mungu haya matokeo yaendelee kuwa hivi hivi. Yani tusishuke pale kileleni, yani mwanzo mwisho. Hao wenzetu wa nyuma mwiko hao iwe yani kama vile yani Mwenyezi Mungu kaapa gundu fulani, kila mechi watakayecheza wanafungwa, kila mechi watakayecheza wanafungwa, na sisi tujisikie furaha kidogo. Maana kwa kikosi tulichonacho cha msimu wa mwaka huu kidogo tunaona kabisa mambo yanakuwa mazuri yani ndugu yangu. Yani hivyo tena yani.
Tofauti ya kikosi chenu msimu huu na msimu uliopita ilikuwa ni nini?
Kikosi msimu na msimu uliopita kuna maeneo tu fulani fulani yalikuwa yamefeli.
Ndio.
Kwa mfano kwenye ushambuliaji kidogo tulikuwa hatuko vizuri, lakini naye hata kwenye beki za kati kidogo palikuwa pana ruzi ruzi, lakini kwa msimu wa mwaka huu tunaona kila sehemu pako vizuri.
Atakayeingia chuma, atakayetoka chuma yani. Yani mwendo wa bendera chuma, mlingoti chuma yani mwaka huu.
Unadhani nini shida kwa wapinzani wenu mchezo wa pili wapoteza ambao sio kawaida yao? Hatujawazoea hivi. Shida imekuwa wapi?
Kiukweli siwezi kuwazungumzia sana wapinzani kwa sababu ya Ngoswe mwachie Ngoswe, ya Ubaya Ubwela mwachie Ubaya Ubwela.
Ndio.
Kwa sababu ukiniuliza kwa nini wapinzani wenu wako hivyo, mimi sio niliyesajili au mimi sio kwamba niliyeunda kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo mwenye wajibu wa kujua kikosi cha Young Africans muulize mwenye Gamondi na wachezaji wake na mwenzio engineer. Ukiniuliza mimi nachotaka niangalie mpira, yeye apoteze, mimi niendelee kuwa na furaha.
Toa neno kwa kocha wenu Fadlu Davids, msimu wake wa kwanza au sasa hivi anaonekana anafanya vizuri.
Kiukweli ana baya.
Ndio.
Ana baya, aendelee hivi hivi yani.
Ndio. Na labda mpaka hapa tulipofikia katika usajili mzofanya, mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi?
Aisee, sio mmoja, wako zaidi ya watano yani.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano tukianza kuangalia hapa hapa nchini kwetu, Hamza naye yuko vizuri. Ukija tena wachezaji wa kigeni ndio usiseme, kuna Debora Fernandes Mavambo anaupiga mwingi, anatikisa rasta tu yani, ikienda huku imo, ikienda huku imo. Ukija tena bwana Aua bwana ananikosha sana ndugu yangu, kwa sababu ni kijana mwenzangu, mtoto mdogo, anajua mpira kwa kweli, na haki ya kumpa pointi zake yani, anaweza yani. Lakini
Anasema uangalie kamera.
ukija kwa fuadi wetu bwana Ateba naye anatupa moyo, Mukwala naye anatupa moyo vile vile. Tunaona kabisa kwamba safari hii saizi ni safari mzuri kuliko hata mwaka jana. Tunaona matokeo mazuri, mpira unachezwa, pasi zinaonekana, mtu kipenya hapa imepenya hapa kule imo, watu wanatapika tu wa!
Watu wanatapika.
Yani wanatapika tu, yani mwakoni mwendo wa kutapika tu wa! Watu wanafikiri tunasema wanakaanga mahindi, yani tata tata tata, unasikia anakaa, anasema hey, chuma kimechaka uko wapi? KMC wapi? Tabora wapi? Azamu? Ndio hivyo tena ndugu yangu.
Matumaini ya ubingwa yakoje? Asilimia ngapi?
Kwa sasa na asilimia 56.
Okay.
Yaani kwa hapa tulipofikia mpaka saizi tuna asilimia 56. Na matumaini ya ubingwa, kwa sababu nikiona timu yangu kwa jinsi inavyoenda na kwa jinsi inavyofanya yale maajabu mule uwanjani, unaona kabisa kwamba hii timu inaenda kuchukua ubingwa mwaka huu bila wasiwasi.
Sawa.
Kwa sababu huyo mpinzani mwenyewe ambaye tulikuwa naye mwaka jana na mpaka sasa hivi kwa hali yake inavyoelekea, wameanza 4 1 1 1, sasa panapofikia wanaanza kufungwa hao. Wamekalishwa 1 3 1, na kuna kuendelea inawezekana paka na 7 bila 1 bila 5 bila 6 bila, mtu atakuwa anakalishwa tu, kwa sababu ni tukianza kuangalia wenzetu kidogo kuna wazee ambao waliozidi umri. Ukianza kuangalia mtu mwingine ana miaka 86, 56, 46, mwenye umri mdogo mpaka 36 wamo. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, kaa ule bata mwaka huu mwanangu. Ile ndio Simba ubaya ubwela mwanangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunazidi kuleta vitu. Maana sio hiyo sasa. Tunasubiria dirisha dogo tuone kwamba kitu gani kitakachokuja tena ndani humo. Kwa sababu kama vile tunasikia mwanangu Mpanzu kashaingia, dirisha dogo anaanza kucheza. Sina baya naye kwa sababu nishaanza kuangalia clip zake yani. Nimeangalia clip zake japokuwa uwanjani sijamuona, lakini nimeangalia clip zake. Baba, Ubaya Ubwela mwanangu, angalia mnyama huyo hapo huyo.
Ubaya umerudi.
Yaani ubaya umerudi tena mwanangu. Sasa masuala ya udugu mara waachie wenyewe, sisi tunaenda na ubaya ubwela.
Ubaya ubaya.
Haina shaka mwanangu. Haina pambamba, nikikaa KMC pale mimi mwenyewe najisikia raha burudani yani.
Nashukuru sana. Sawa.
Kwa hiyo mwanangu, kuhusiana na Simba au mashabiki wa Simba, mimi naondoa wasiwasi kwamba huu mwaka huu ni mwaka wa kwetu, sawa eh? Sioni tena mistake kama mwaka jana kwa sijui hapa sio tungefanya hivi, sio kiungo angefanya hivi, forward angefanya hivi, kwa sababu maforward na viungo wote wanajua majukumu yao na mabeki wote wanajua majukumu yao, kwa sababu ndio maana unaona saizi Simba hata kama akafungwa goli moja, unaona kabisa kwamba ile ni mistake ilikuwa ndogo sana. Lakini kuhusiana na kikosi changu cha mwaka huu sina baya nacho mwanangu.
Sawa sawa.
Kaa ule bata mwanangu. Mohamed akae Dubai, sasa tuache huku mwanangu na timu yetu.
Ndio.
Hatuna baya ndugu yangu.
Asante sana King Maleo.
Ubaya ubwela mwanangu.
Asante sana King Maleo.
Haina shaka mwanangu.
Bana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nasibu Shabani Kisukari.
Ndio, Shabani Kisukari. Wewe ni shabiki wa Simba.
Simba wenyewe kabisa Junior.
Mpo kileleni mwa ligi, unazungumziaje hilo swala?
Kwanza naiongelea vizuri kwamba hata leo nimemsikiliza mwenyewe mheshimiwa alichozungumza, sawa, kwamba kilichokuwepo sisi Simba sasa hivi kwamba tuna pointi 25. Sawa? Pointi ngapi?
25. Tuna pointi 25, anafuatia hapo anakuja yeye pointi 24, anakuja Singida na pointi 23. Sawa? Lakini leo hii kwamba yeye mechi yake sio kama kaipoteza. Ila nia na mazumuni kwamba jambo alilofanya yeye kwamba alikuwa alijiamini, akajua moja kwa moja yeye ligi hii ataimaliza, atashinda yeye. Yaani ligi yote ataimaliza, atashinda yeye. Lakini ndani ya kushinda ligi hii leo hii alipoteza mechi ya kwanza ya Zamu na akapoteza mechi ya pili ya Tabora United. Wazee ambayo wa nyuki amemjambia mtu mmoja anaitwa Mdaka Mishale. Sijui umenielewa hapo dia.
Ndio. Sasa timu kama Singida bado hamjakutana nayo. Wewe unadhani mkikutana na Singida itakuwaje?
Tukikutana Singida United, kwamba Singida United wenyewe wanatutambua vizuri na wanatujua vizuri tu. Sawa? Kwa sababu kwamba sisi wale Singida United hata kama GSM watie mkono wao, wafanye chochote wanachokitaka wao, lakini nina mazumuni mnyama tabakia kuwa mnyama. Kwamba sasa hivi hii ngoma ni ya kwetu sisi wana Simba. Si kama ngoma hii ya mtu mwingine. Na tulitabiri tangu awali. Na ndio maana akapigwa mechi mbili mbili dabo. Kapigwa mara kwanza na Azamu mzee wa Lambalamba. Kapigwa mara pili na mzee wa Nyuki kutoka Tabora United. Kwa hiyo cha msingi na cha msimamo kwamba sasa hivi tulipokuwepo hapa kwamba sisi tuko kileleni, yani ndio pia biashara ndio kashamaliza. Hana jambo lingine la kuzungumza.
Kwa hiyo hamshuki tena kileleni.
Hatuwezi kushuka kileleni kwa sababu tayari yeye anakuja pale, mimi nakuja kucheza mechi yangu naye anacheza mechi yake, lakini ndani ya mechi hizo hapo, kwa sababu tayari nitakuwa na pointi 28. Sawa?
Kwa gap la kuwa kubwa.
Gap inakuwa kubwa. Yeye anakuwa na ngapi huko? 27. 27. Kwa hiyo bado hawezi kunikimbiza. Na ndio maana hata mwanzo kama nakumbuka msimu uliopita kwamba sisi tulifikia hatua makundi, yani raundi ya kwanza katika mzunguko wa kwanza kama hii kumi ya kwanza hii. Sawa? Tulikuwa na pointi 23. Pointi 23. Sawa? Tumefungwa magoli 10. Tumeshinda magoli 10, magoli 23 vile vile. Sijui umeelewa vizuri. Lakini msimu huu tumekuja kivingine. Kwamba tayari tuna pointi 25. Angalia gap inaongezeka, tumeongeza hizo pointi mbili tumeongeza. Sawa? Na piga hesabu kwamba na magoli vile vile kwamba kwenye magoli ndio tumeshuka. Kwenye magoli tumeshuka. Kwa sababu mwanzo tulikuwa na magoli 23, lakini sasa tuna magoli 21.
Sawa. Asante sana.
Asante.